Yes, Jumatano inayokuja kwa maana kesho kutwa tutashuhudia draw ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika, na kusogezea taarifa kuihusu klabu ya Simba, mnyama Lunyas na ushiriki wake kwenye michuano ya kimataifa. Inafahamika wazi kwamba Simba wameshatinga hatua ya robo fainali licha ya kupoteza mechi ya usiku wa kuamkia Jumamosi dhidi ya Raja Casablanca ya Morocco goli 3-1, lakini bado wamepata nafasi ya kwenda kushiriki hatua ya robo fainali. Na tunapozungumza robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, draw yake kama nilivyokujuza ni siku ya kesho kutwa, kwa maana ya Jumatano, na wale ambao wameongoza makundi watacheza dhidi ya timu zilizoshika nafasi ya pili kwenye makundi mengine. Kundi A aliongoza ni Wydad Casablanca ya Morocco, nafasi ya pili ikienda kwa JS Kabylie, wakati kundi B Mamelodi Sundowns wakiongoza, nafasi ya pili ikienda kwa National Al. Wakati huo huo pia kundi C Raja Casablanca Morocco iliongoza kundi na Simba akienda kama mshindi wa pili, na kundi D Esperance de Tunis waliongoza kwenye kundi CR Belouizdad wakienda kama washindi wa pili kwa namna moja ama nyingine. Sasa mambo yalivyo, Simba ana possibility ya kukutana na timu hizi katika makundi mengine, kwa maana kwamba Simba kutokana na kwamba amemaliza nafasi ya pili kwenye kundi, ana possibility ya kukutana na timu zilizomaliza nafasi ya kwanza kwenye kundi A, B au D. Aweze kukutana na yule ambaye amemaliza naye kwenye kundi moja ambaye ni Raja Casablanca. Kwa Simba anaweza kukutana na kinara wa kundi A Wydad Casablanca ya Morocco, ama kinara wa kundi B Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, ama pengine kinara wa kundi D Esperance de Tunis kutoka pale Tunisia. Hizi ndio timu ambazo zinaweza kukutana na Simba katika hatua ya robo fainali, na draw yake nimekujuza ni siku ya Jumatano. Sasa kuhusiana na hatua hii ya robo fainali, kocha wa kikosi cha Simba Robertinho yamezungumza pia kuhusiana na draw hii akisema kwamba wao hawaogopi timu yoyote, ije timu yoyote, wao wamejipanga, wamejizatiti, wanakwenda kushindana. Na mnukuu kocha Robertinho wa Simba anasema Simba haimwogopi yoyote, anasema ila anarudia kulisema, wana mabadiliko makubwa ya ubora kwa kucheza mechi hizi kubwa. Anasema kwamba wanaziheshimu timu zote ambazo wameweza kukutana nazo, lakini kwake anasema kwamba kujua watakutana na nani mara baada ya kutinga hatua robo fainali kutawatafuta ama kutawafanya wao wenyewe kujitafuta, kujua ubora wa timu ambayo anakwenda kukutana nayo robo fainali, lakini pia kujua udhaifu wa timu ambayo anakwenda kukutana nayo katika hatua hiyo, kisha watajipanga kwenda kuleta ushindani. Simba ameshashiriki mara kadhaa hatua robo fainali. Changamoto ni kizuizi cha kutoka hatua robo fainali kwenda hatua ya nusu fainali, na malengo makubwa ya Simba ni kufika nusu fainali ya mashindano haya makubwa ya Afrika. Sasa draw ikifanyika kesho kutwa Jumatano itafahamika, je, ni Simba dhidi ya Wydad Casablanca, Simba dhidi ya Mamelodi Sundowns, Simba dhidi ya Esperance de Tunis, itafahamika. Lakini moja kati ya timu hizi tatu lazima ikutane na Simba katika hatua inayofuata, anazungumzia hatua ya robo fainali. Na kwa sababu Simba yeye mwenyewe amemaliza nafasi ya pili, ataanzia mechi ya kwanza nyumbani kabla ya kwenda kumaliza mechi ya pili ugenini. Na mechi za mkondo wa kwanza robo fainali ni kati ya tarehe 21 au 22 mwezi April, kwa maana mwishoni mwishoni mwa mwezi huu, lakini pia marejeo yake ni kati ya tarehe 28 ama 29 mwezi April mwaka huu 2023. Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Yako mengi ya kimichezo. Asante, enjoy, uwe na siku njema.